Kitu cha tatu, cha nne. Asante kwa kuwa mko makini. Kuongezea usharika na mchungaji nguvu. Kuongezea usharika na mchungaji nguvu ya macho kuona na kumulika mpaka ndani kwa washarika. Nguvu ya macho ya kuona na kumulika mpaka ndani kwa washarika ili kuweza kuwahudumia kikamilifu. Bwana Yesu apewe sifa. Siku moja nimekutana na msharika wangu mmoja. Akaniambia, "Sasa vipi bwana?" Tukasalimiana. Nikamwambia, "Sasa ule mchango wangu mbona unipi?" Akaniambia, "Mchungaji, mambo mengi nitakupa tu." Baadaye nafika nyumbani nasikia ana mgonjwa amelazwa hospitali. Mungu wangu, jamaa atakuwa amenionaje mimi ana mgonjwa hata sijamwambia pole, mimi nang'ang'ana na michango. Lakini sijui. Kwa sababu nyingine unakuwa unaweza kukaa, yaani unaweza kumuuliza mtu mke wako anaendeleaje, kumbe hata ashakufaga ushamzikaga hujui. Sasa sababu ni nini? Kama mchungaji hana muda wa kwenda kule ndani, washirika ni wengi, huwezi kuwafikia. Lakini kule ndani kule sasa taarifa mchungaji ajueje mambo ya kule ndani? Mteteri ni jicho la mchungaji. Kutoa taarifa. Kuna mtu anahitaji huduma ya mchungaji na mwingine ameshaomba, alafu anasema mchungaji labda hajali, afanyeje? Kumbe mchungaji watu hajui. Na hilo mteteri mzuri, yaani inabidi uwe smart sana kwenye kutoa taarifa, kwa sababu unaambiwa naomba jamani uniitie mchungaji. Unaenda sokoni ulikuwa unapiga piga mbea, ukirudi hujamuita. Anakuuliza ulimwambiaje mchungaji? Anakuambia atakuja tu. Hutaki kusema kwamba hujamwambia. Unamwambia atakuja tu, usijali. Hebu ngoja nimkumbushe. Kwa hiyo unapomwambia nimkumbushe, akili yake inamwambia kwamba ulimwambia mchungaji, mchungaji amesahau. Kumbe wewe mwenyewe hujafikisha hizo taarifa na mchungaji hajui chochote. Au hujafika kwa kufikisha kwa mzee wa kanisa. Kwa hiyo mwisho wa siku unamfitinisha mchungaji kwa yule mgonjwa au kwa yule mtu mwenye shida. Anajua mchungaji anafanya ukaidi. Hapo hapo mchungaji watu hajui, taarifa zimefia hapo kwako hapo njiani. Maana yake wewe ni kipofu, maana yake wewe ni kipofu, wewe ni mteteri kipofu. Usaidii watu wasimame watembee, unasaidia watu wachukiane, watu wawekeane mabifu ambayo hayana maana. Kwa hiyo inabidi uwe smart hususan kwenye eneo la taarifa. Yaani in case kama umeona ni mtu wa kusahau sahau, sio hekima kuwasiliana na mara nyingi. Nafikiri si nzuri sana kuwasiliana na kiongozi wako wa juu kwa simu au message. Lakini inapolazimika tengeneza mazingira ya kukuremind wewe, kukukumbusha wewe kufuatilia jambo. Ujiongeze, ujue namna ambavyo hutaweza kulaza taarifa ya mtu, hususan mtu mwenye uhitaji, kwa sababu wewe ni jicho. Kurahisisha watu wapate huduma kwa urahisi na kwa wakati. Hii nimeshaiongelea, watu wapate huduma kwa urahisi na kwa wakati. Kwenye mabano, mchungaji asidhoofike sababu ya huduma. Nimeliongelea hilo. Kurahisisha watu wapate huduma kwa urahisi na kwa wakati. Kwenye mabano, mchungaji asidhoofike kwa sababu ya huduma, pamoja na mwinjilisti, pamoja na pasiwepo watu wanapata ma stress na ma pressure kisa huduma. Wewe ni msaidizi ili wengine wasife na ma stress. Kama Mungu amekusudia pastor awe na kitambi, awe na kitambi kake kazuri, hata akivaa kanzu ionekane mchungaji wetu yuko pale madhabahuni. Natania. Kutoka mlango wa 18. Kitabu cha Kutoka mlango wa 18. Kitabu cha Kutoka mlango wa 18. Sio mtu anakonda alafu ukimuuliza shida ni nini? Hizi kondoo hazitoi maziwa. Okay. Kutoka 18. Kutoka 18 mstari wa 13 mpaka wa 27 nasoma kwa msaada wa Mungu.
Amen.
Ni mingi. Lakini Kutoka mlango wa 18 mstari wa 13 mpaka mstari wa 27. Nikishindwa kusoma yote wote utaenda kusoma nyumbani. Kitabu cha Kutoka mlango wa 18 mstari wa 13 mpaka 27, Biblia inasema hivi: Asubuhi yake Musa akaketi ili awapishie hukumu watu, Na hao watu wakasimama kumzunguka Musa tangu asubuhi hata jioni. Sema asubuhi mpaka jioni. Watu wako kwenye foleni wanaenda kwa Musa. Sasa baba mkwe wake Musa, mstari wa 14. Mkwewe Musa alipoyaona yote aliyoyafanyia watu, akasema, ni jambo gani hili uwatendealo hao watu? Kwani wewe kuketi hapo peke yako na watu wote kusimama kwako tangu asubuhi hata jioni? Baba mkwe ameenda kumtembelea mkwe wake, akakuta na msururu la watu kuanzia kule mpaka asubuhi mpaka jioni. Akamwambia, mkwe vipi? Asubuhi mpaka jioni. Ni kitu gani unafanya? Musa akamwambia, mstari wa 15. Musa akamwambia mkwewe, ni kwa sababu watu hunijia mimi wapate kumuuliza Mungu. Wakiwa na neno hunijia, nami naamua kati ya mtu na mwenzie, nami na wajuvisha amri za Mungu na sheria zake. Musa akasema, hii ndio huduma yangu bwana. Anajisikia huko ni proud. Wanakujaga hapa, Mungu anasema na mimi nawaambia. Wengine wanakuja na makesi hapa, natatua nini, ndio kazi yangu nafanya hapa bwana. Baba mkwe. Baba mkwe akamwangalia akasema, wewe hata kama una Roho Mtakatifu, mimi nina akili kuliko wewe. Mstari wa 17 akamwambia hivi, mkwewe Musa akamwambia, jambo hili ufanyalo si jema. Si jema. Huna budi utadhoofika wewe na hawa watu walio pamoja nawe pia, maana jambo hili ni zito mno kwako, huwezi wewe kulitenda peke yako. Akamwambia baba mkwe, utakonda. Utakonda, mchungaji, tangu asubuhi mpaka jioni ni mapepo tu natoa hapa. Bado ndoa za watu, bado sijui mwenyekiti wa jumuiya, bado sijui nani nani, bado kimepanda kimeshuka. Utakonda. Alafu sio wewe tu, na hao watu. Kwa nini? Kwa sababu hebu angalia yule aliyeko kwenye foleni wa mwisho kule. Anasubiri kumuona Musa. Yule naye atakonda kwa sababu amekuja hapo hajaja na msosi. Anasubiri kumuona Musa. Baba mkwe akaongea. Baba mkwe akamwambia Musa hivi. Mstari wa 19. Sikiliza sasa neno langu, nitakupa shauri na Mungu na awe pamoja nawe. Uwe wewe kwa ajili ya watu mbele ya Mungu, nawe umletee Mungu maneno yao. Nawe utawafundisha zile amri na sheria, nawe utawaonyesha njia ambayo inawapasa kuiendea na kazi ambayo inawapasa kuifanya. Zaidi ya hayo utajipatia katika watu hawa watu walio na uwezo. Haya, anamwambia chagua watu wenye nini? Uwezo. Moja. Pili, wenye kumcha Mungu. Tatu, watu wa kweli wasio na hila, wasio na uongo. Nne, wenye kuchukia mapato ya udhalimu, watu wapigaji. Tano, ukawa okay, mwisho hapo. Ukawaweke juu ya hao wawe wakuu wa maelfu na wakuu wa mamia na wakuu wa mahamsini na wakuu wa makumi. Hujanielewa? Wewe nifafanue. Alisema tafuta watu wenye sifa ambao sio wapigaji. Unajua kuna hii pesa tu ya jumuiya ikipita kwa mtu inaenda kikoba. Inaenda kikoba, ukija kuulizia anasema yaani mama, hebu tu usiwaambie nilirudisha rejesho la kikoba juzi. Hebu naomba tu jamani univumilie usiseme, nipambane kabla ya jumuiya ijayo nitakuwa nimeirudisha. Sasa Musa akaambiwa hivi. Musa akaambiwa tafuta watu ambao ni waaminifu katika mambo ya fedha, wana Roho Mtakatifu, ni wacha Mungu. Kumcha Mungu kwa Kiingereza ni fear of the Lord. Neno la Kiebrania tafsiri yake ni kumheshimu Mungu. To honor, reverend, kumheshimu Mungu, heshima ya juu, heshima ambayo inakupelekea unaogopa kumkosea. Kwa hiyo Musa akaambiwa tafuta watu wenye sifa kama hizi, alafu weka mmoja aongoze watu 1000. Alafu katika watu 1000 weka huko watu 10 waongoze watu 100 100. Alafu katika wao 100 100 weka huko watu 5 waongoze watu 50 50. Alafu katika watu 50 weka huko watu 10 10. Kwa kesi ikija kule inaenda kwa balozi wa nyumba. Alafu anasema hao watu kwa kuwa ni watu wenye hekima na uwezo, maana yake watakuwa na uwezo wa kutatua matatizo. Ikishinda itapanda hapa kwa juu kidogo hapa kwa huyu wa 50. Ikishinda itaenda kwa wa 100. Mpaka ije mfikie Musa itakuwa imepata jibu. Kwa Musa ana relax, anapata muda wa kupanda mlimani kuomba siku 40, Anapata muda wa kupata maelekezo kutoka kwa Mungu, yale mambo mazito mazito ndio anayatatua yeye. Hapa mchungaji hatakonda. Mchungaji hatapata stress. Kwa sababu kitu kikija kwake kimetafunwa, kimetafunwa, kimeiva. Anasema mzee aliwaambiaje? Ah, mzee alitushauri kwamba tusameheane tu. Sasa nini kinawafanya msisameheane? Kwani mchungaji tumeona tusameheane tu, lakini naona jinsi inavyokuwa ngumu, ni rahisi eh? Ameshatoa majibu kwa mchungaji tu anasawazisha hivi, anawaambia haya, anawaombea. Inakuwa simple. Na mpaka ifike hapo kwake itakuwa ni kidogo si rahisi sana. Bwana apewe sifa. Kwa hiyo sasa huyu mtu akipata shida leo atapata msaada leo leo. Kwa nini? Kwa sababu mteteri yuko hapo jirani. Mchungaji mpaka uombe appointment akwambie nimeenda vikao sijui vya jimbo, sijui nimeenda vikao vya dayosisi, sijui nimeenda wapi, subiri wiki ijayo. Lakini wewe mteteri, nimeenda sokoni na jioni lazima urudi. Atakupata. Akikupata utakaa naye, mtaongea, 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 mtaongea. Kile kitendo cha kuongea tu tayari mshatulizana kidogo. Ambia mzee, kuna shida imetokea moja mitatu hivyo hivyo. Kwa hiyo matatizo ya watu yanashughulikiwa, lakini vizuri uwe na record. Kila shida unayoshughulikia ukumbuke ni tarehe ngapi uliongea na huyo mtu, mlipafikia wapi, uwe angalau na kinotibuku chako cha kuandika huduma unazozifanya. Ili mwisho wa siku, kuna siku mchungaji atahitaji pengine kama kitu kifika kwa mchungaji, lazima mchungaji aulizie historia yake kwamba kimekuaje kuaje mpaka kimefikia hapa. Sasa kitakachokusaidia wewe ni record zako ulizonazo kwamba nilimtembelea siku fulani, alikuwa na shida hii, tuliongea, tulifikia hapa, nilimshirikisha mzee wa kanisa, tulienda tukafikia hapa, kwa mchungaji kwa sura hii. Kwa hiyo inakuwa rahisi mchungaji kulikabili ile jambo kwa sababu ana record nzuri ya jinsi ulivyoenda nalo. Bwana Yesu apewe sifa. Na hiyo ndio maana ya uwezo, hekima, maarifa na ujuzi na utashi. Haleluya.
Amen.
Na wewe unaweza kufanya hicho kitu, ndio maana ukachaguliwa. Hujachaguliwa na mtu, watu wametumika tu, lakini mbingu ndio zimekupitisha kuwa hivyo.
EngareNairobi Engare, kijito cha maji ya uzima.